Hao ndovu walikuja asubuhi, waliharibu avocado, miembe, pia machungwa. Na maembe tu yalikuwa kidogo sana, lakini avocado ilikuwa mingi, iliharibiwa kuharibiwa, hata kumwagwa, kuvunjangwa. Na michungwa, hata michungwa yenyewe ilimwagwa chini yale mengi, na machungwa mengine tu ni kuvunjwa na vunjwa.
Labda hasara ya pesa kama ngapi?
Labda hasara ile imekuwa hapo ni kama 200,000 na kitu.
Labda mngeomba shirika la KWS.
Tungeomba hao watu wa KWS wajaribu kukinga hao wanyama wao wasije wakaingia kutuharibu.
Mnataka kulipa fidia ya 200,000.
Tunataka sasa kulingana vyenye kuliharibiwa hao watu wa KWS wangae warudishe hiyo gharama ilifanyika. Ni karibu 200,000 na kitu.
Asubuhi kitu kama saa 11 asubuhi tulisikia makelele nje, wakina mama wakipiga nduru, tukatoka tukakuta ni ndovu watatu wakubwa. Sasa wakasukumwa na watu wakipigiwa makelele, wakaingia hili shamba la Bwana Muroki. Actually wamefanya uharibifu mkubwa kwa aina ya maembe, mandizi. Enyewe silipitia hata kwangu, lakini kwangu hakuna kitu kwa shamba saa hizi. Sasa imesumbuana na watu hapa sana, officers wa KWS hata sasa wako nazo saa hizi hapa kwa shamba ingine iko hapa chini, wanajaribu kuzifukuza. Sasa vile tungeuliza KWS kuzuia hii human wildlife conflict na wanyama na watu, wanaweza zuia hao wanyama wao wasije wakasumbua watu, hata wanaweza kosa hata maafa, lakini wasipokuwa hata mpaka saa hizi hakuna maafa yoyote, wasipokuwa mashamba imeharibiwa. Naona kwa huyu mzee kumeharibiwa miti mingi, nasikia manager wa hii shamba akisema ni zaidi ya 200,000 imeharibiwa. Saa hii hata tunaondoka tunaenda hapo chini pahali ziko saa hizi, kwa ni jirani wake ziko zinapigiwa marisasi ili kufukuzwa. Hivyo ndio ilivyo wana.
Ni mingi. Natoka yote. Ni mingi. Ni wengi. Saba.
Nyamũ kwina makoroci aria muuro.
Waja twina mana uu.
Au jwanguki nikwona igukuthuki.
Rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe.